Ni msanii ambaye alikuwepo Calif Records, lakini aliwahi kubainisha kwamba yeye alipokuwa Calif Records sio kwamba alikuwa signed, alikuwa anafanya kazi tu na Clemo.
Mbona Calif Records?
Clemo alikuwa amemshika mkono, na unajua Clemo amenurture a lot of talents hapa Kenya, wengi sana.
True.
So mmoja kati ya wasanii ambao walipata malezi ya kutosha kutoka kwa Clemo Calif ni pamoja na Mejja. So ilipofika wakati ambapo alikuja akatoka akaenda kuanzisha The Council na kina Madtraxx, ilikuwa ni safari ya burudani, waliweza kutoa hits nyingi sana, but wakati ambapo alikuwa Calif, Mejja alikuwa very close na Jimwat, by the way. They were very close. Hao wawili walikuwa ni washikaji sana. Lakini najua kwamba watu wengi wanashangaa sema vipi, mbona kitambo Mejja mlikuwa close na Jimwat? Eh? Inakuwaje siku hizi? And what's up with Jimwat? Naamini kwamba kuna vitu vingi watu hawajui kuhusiana na Jimwat ambao Mejja anatuvijua na labda itakuwa vizuri kama Mejja atatuambia. Sikia.
First of all nataka kubig up Jimwat mahali yako yani, kwa sababu Jimwat alikuwa one of the people wako hii ni judge vile niliingia Calif yani. Alinionyesha ropes hapa na pale. Na pia tukaanza The Council, Jimwat alikuwa the fourth member. Alafu ika happen ni hiyo time ndio alikuwa amefanya accident. Nikamwambia najua umefanya sasa, alikuwa ameanza kutembea na zile crutches. So nikamwambia tuingie studio. Alinibamba sana, alikuwa anajaribu kurecord kama bado anaendelea kuheal. So tukarekod mangoma kadhaa, lakini hiyo time alikuwa anapitia kitu kingine inaitwa withdrawals. Angekuwa studio, yani sitaki kutoa, unajua pia sipendi kuongelea maneno personal life ya mtu, lakini alikuwa ile withdrawals hapa na pale. So ika happen ikakuwa ni ngumu kwa sababu anapitia alikuwa anaendelea kuheal. Ikabidi arudi nyumbani. Kwanza nakumbuka tulimpeleka nyumbani usiku sana. Ndio aendelee kucope na ile withdrawal, akaanza kukua poa. Alafu pia akaanza akapunguza pombe, lakini mimi na yeye utakuta Jimwat hapa na pale tuongea naye kwa simu, ananiambia hiyo ngoma ametoa iko fiti. So hakuna any difference mimi na yeye. Alafu pia niliona aliingilia hii maneno ya kuongelea maneno ya kurecover kwa drugs, alcoholism. So sikuwa nataka kumdistract kwa kitu anafanya. Alafu ilikuwa ni kitu poa sana alikuwa anafanya, kuongelesha watu wanapitia addiction, kwa sababu najua yeye ni mtu amepitia na ni mtu alikuwa amevuma. So nikamwacha afanye hiyo kwa sababu niliona alikuwa anaifanya na passion. So nikampea space yake aifanye, juu nilikuwa namuona anaongelesha watu na NGO. But anytime Jimwat atataka verse kutoka kwangu, hiyo hata yeye mwenyewe mali yako anajua. Akitaka verse any day anytime manze, mimi naeka verse na yeye. Ngoma tunaandika, tunaweza andika ngoma mingi sana mimi na yeye, unaona? Yani Jimwat, alafu hata nikwambie Jimwat ni one of the first writing artist. Jimwat tuko naye kwa studio hivi 2 minutes manze ashamaliza ngoma. Si wale wanitumie ngoma John andike home nikuje na verse kesho. He's very intelligent and fast writer. Nishai come across na very creative yani. So mimi na Jimwat bado si kuwa tight, lakini ni vile saa yako na NGO na kuongelesha maneno ya addiction. Lakini anytime akitaka kurudi kama nataka verse kutoka kwangu, yeye mwenyewe anajua siwezi kataa kumwekea verse, siwezi kataa kumtengenezea ngoma. Hiyo ni any day anytime. Yani hao ni wale wasee niko na deni kwao na lazima nilipe wakitaka any day. Yeah.
Okay. Kama kuna mtu ambaye Mejja yuko na deni naye ni Jimwat. Na kama ulivyosikia ni kwamba Jimwat is a very fast writer.
Very fast.
And he was actually supposed to be the fourth member Council.
Complete of Council, yeah.
Oh, so ilikuwa iwe Madtraxx, Mejja, Kid Kora na Jimwat.
Kid Kora na Jimwat. Ingeweza.
But sasa akawa amepata accident.
It's okay.
Ingekuwa noma.
Nilikuwa noma sana.
Let's wait for that banger. I hope Jimwat atamtafuta Mejja watengeneze hii kitu.
Hopefully.
Anyway, round ni ya pili, mambo ni mseto kama.
Radio Citizen.
Radio.